Nilipita hapa, nilimleta abiria hapo. Sasa wakati naenda narudi, nikakuta moto unawaka hapa. Kwa maelezo ninayopata hapa, wanadai kwamba kuna gari mbili zilitoka huku Fuso ziliongozana. Umeona? Sasa baada ya kuongozana, walipofika hapo walikuwa wanafukuzana sasa. Walipofika hapo kwenye tuta, inasemekana yule wa mbele alibinya breki kwa ajili ya tuta. Sasa yule wa nyuma baada ya kuona mwenzake kabinya breki akaona hapa anaweza akagonga nyuma, ikabidi akatanua. Alipotanua akakutana gari nyingine zinatoka kule sasa. Inatoka Dar es Salaam inakuja huku. Ndio kaenda kugongana uso kwa uso.
Mida kama saa 8 hivi nilikuwa natokea kushuti filamu maeneo ya Kilakala. Napita maeneo ya hapa Nane Nane, naona moto mkubwa umewaka sana. Kuna gari kubwa ambayo aina ya tenki ya mafuta na gari ya kichanja. Nadhani gari ya kichanja ilikosea njia ikagonga gari ya mafuta. Baada ya kugonga sasa ndo mlipuko katokea. Hapo alipo nadhani dereva hajatoka na kama kuna tingo pia hajatoka, lakini idadi kamili nadhani ni baada ya moto kuzimwa itapatikana.
Kwa majina naitwa Inspector Faraja Pazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 7 na dakika 28 tulipata tukio. Tukapewa wito kwamba Nane Nane kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7 na dakika 38. Tumeingia hapa. Tukaanza tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar na hii gari nyingine imetokea Iringa zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana napo watu wengine wapo.